Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya Alikiba kuposti video clip ya Mahaba kwenye ukurasa wake wa Instagram na video ikaanza kwenda viral clip, watu wengi wakawa na comment. Moja ya vitu ambavyo vinakomentiwa sana kwenye video hii ya Alikiba ni muonekano wake na the way alivyopakwa foundation, makeup kwa lugha nyingine watu wanaita hivyo. Sasa watu ni wengi mbalimbali ambao wana comment juu ya muonekano wa Alikiba kwenye video hii. Mmoja wapo ya watu ambao wametia comment juu ya muonekano wa Alikiba kwenye video ni producer wa msanii Diamond Platnumz kutokea WCB, Lizer Classic. Lizer naye yupo katika wale watu ambao walikuja ka comment juu ya muonekano wa Alikiba kwenye clip, na hii ni maana yake ni kwamba Lizer pia anamfuatilia Alikiba na alitazama video hiyo mapema tu baada ya kutoka, na yeye pia akaweza kuweka comment yake. Kuna watu mbalimbali ambao wamecomment kwenye hii video juu ya muonekano huu, lakini Lizer ambaye ni producer wa Diamond Platnumz yeye alicomment hivi: basi hiyo foundation angempaka mwili mzima. Hivyo ndivyo alivyoandika, alafu akaweka emoji za kucheka. Na maana hapa anamaanisha kuwa foundation ambayo Alikiba alipakwa imepitiliza kipimo, imekuwa nyingi hadi imekera. Sasa kuna mwingine huyu anaitwa Nifa ambaye ni bidada ambaye aishawahi kuwa kwenye skendo za kutoka na Alikiba, japokuwa mwenyewe alikataa akasema si kweli, bali Alikiba ni bosi wake. Lakini Nifa pia alicomment hapa, alicomment aliyempaka hiyo foundation nisimkamate, alafu akaweka emoji ya huzuni. Kuna mtu anaitwa Ima TZ amesema hii makeup amejipaka mwenyewe au kuna mtu alaumiwe huko? Huu sio ungwana jamani, kama kibwengo. Hivyo ndivyo alivyo comment Ima kupitia ukurasa huu wa Instagram akiwa na comment juu ya video clip hii ya Alikiba, muonekano wa Alikiba kwenye video clip hii. Nadhani wewe umeitazama hii video vizuri na umeona yote yanayoendelea ndani ya video hii, unyama wa Alikiba alivyoimba na nini, mambo kadha kadha, hata picha pia unaiona hapo. Unaweza kuweka comment yako. Je, ni kweli kwamba foundation ambayo Alikiba amepakwa imekuwa too much au hizi ni color grading tu, ni mambo ya videos, masuala ya color na nini? Lakini huyu Lizer ni moja kati ya watu ambao wanaijua sana production. Kwa hiyo hadi amekuja comment, yawezekana kuna kitu ambacho kweli kimekuwa too much. Je, ni kweli kwamba Alikiba amefanyiwa makeup ambayo imepitiliza kipimo kwenye hii video au imekuwaje? Au ni kama dongo ambalo Lizer ameamua kumtupia Alikiba kinamna moja ama nyingine? Weka comment yako litwende sawa. Lakini tunachokuomba wewe kama mtazamaji ambaye unafuatilia YouTube channel yetu, kubwa zaidi usiondoke bila kusubscribe YouTube channel yetu. Fanya mpango wote unaojua, lakini bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii mkono kwa kulia, ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. So Lizer, producer official Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla, amekuambia basi hiyo foundation ungempaka mwili mzima, alafu akamaliza na emoji za kucheka. So hapa sijui anamaanisha nini Lizer, lakini kwa haraka haraka ni kwamba foundation ina maana anamaanisha makeup aliyopakwa Alikiba iko too much, yani imepakwa ya kupitiliza, imepitia kiasi. Kwa hiyo wewe kama kweli umeona comment ya Lizer ipo right, weka comment yako pia kwa kumpongeza Lizer, lakini pia toa comment kwa ajili ya hichi kinachoendelea juu ya goma hili.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.